Na karibu kwenye biashara. Wachanganuzi wa data na watafiti wanaitaka serikali kutumia sera zinazozingatia data ili kuimarisha ufanisi na kuzuia kupotea kwa rasilimali. Afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya utafiti na uchambuzi wa sera za umma nchini, Eldah Osomu, amesema kuwa mfumo mpya wa uchumi wa hazina kuu uliozinduliwa maajuzi wa KIPPRA una uwezo wa kuongoza mikakati ya serikali katika upangaji wa bajeti, upangaji wa fedha na ugawaji wa rasilimali na katika kuepusha matatizo ya kifedha. Haya hapa maelezo zaidi katika mkusanyiko wa habari zetu za biashara.
Upatikanaji wa data sahihi na kwa wakati bado ni changamoto licha ya kuwa muhimu katika utungaji wa sera, uafikiaji wa maamuzi ya kimkakati ya uwekezaji na usimamizi wa fedha.
We have to provide or do what we call predictive analysis. We have to be able to be very certain about our projections and our focus.
Mfumo mpya uliozinduliwa wa hazina kuu wa kushughulikia uchumi, KIPPRA, unasifiwa kama hatua muhimu katika kubashiri viashirio muhimu vya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na sera za kodi, pato jumla la taifa, mfumuko wa bei na viwango vya ukosefu wa ajira. Kwingineko, asilimia 73 ya Wakenya wameelezea kutoridhishwa kwao na hali ya sasa ya mazingira ya ujenzi nchini, kulingana na ripoti mpya ya Chama cha Usanifu wa Majengo nchini. Utafiti huo uliofanywa katika kaunti 19 unaonyesha kuwa wateja wanataka mageuzi hasa katika kanuni za uorodheshaji maeneo na ujenzi ili kuepuka masuala ya mara kwa mara ya kukiuka kanuni za ujenzi.
Inaenda kufunguliwa for the first time. 3.
Na hatimaye, serikali inapanga kutumia nishati ya jua kuunganisha maeneo ya mbali na gridi ya taifa. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amesema gridi ndogo za jua hivi karibuni zitapelekwa katika maeneo mbalimbali kote nchini ili kufanikisha uwekezaji zaidi.
We are doing this from renewable energy sources, which is solar, 100%. And this is basically also contributing towards our energy transition, our movement towards 100% green energy, whose target is to be 100% by the year 2030.
Nduta Mukami, Darubini Wikendi.